Tunataka kupumzika na maneno ya Mola wetu ambayo ndiyo muujiza wa kudumu. Miujiza imetokea mingi kwenye hii dunia, kuna ambayo ilitokea ikaisha, lakini kuna inayoendelea mpaka leo kuwa ni miujiza. Almu'jizatul uzma, Kitabullahi Ta'ala, muujiza mkubwa sana ni Qur'ani tukufu. Ajabu sana kitabu hichi. Ni kitabu ambacho kwanza ameshushiwa mtu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hajawahi kwenda darasani kusomeshwa palipoandikwa. Yani kuna mahala pemeandikwa, amekuja mwalimu akamchukua Bwana Mtume, hebu soma hapa alifu, bau, tau, thau, na Mtume akawa anapokea hayo masomo kama sisi. Kimeshushwa kwa mtu huyo, wala yeye hajawahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kushika kalamu akaandika mahala. Alikuwa nao watu wanaitwa kutabul wahyi, waandishi. Ikishuka Qur'ani wanaandika wao, yeye hashiki kalamu kuandika, na wala pakiandikwa mahala yeye hawezi kupasoma. Ndiyo Qur'ani hii hii kwenye sura ya 7 imemtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Ummiyu, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injili ila akhir ma yaqulu rabbuna. Ni mtume ummi, na ummi huwa man la yuhsinu al-qira'ata wala al-kitaba. Kwa lugha ya Qur'ani, ummiyu ni mtu hawezi kuandika mwenyewe, wala ukiandika we hasomi. Ndiyo ummiyu, na ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani imeshuka kwake. Maneno yenyewe mazito, ameyasifu mwenyewe aliyeyashusha, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Ambaye hakwenda shule wala darasani ndo aliyefaa kushushiwa maneno haya mazito mazito, akashushiwa yeye, na uzito wake Mola kaueleza, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lakini hayo maneno kashushiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaliposhushwa yakawashinda watu wote wengine kuiga mfano wake. Wasomi wa fani zote duniani wakawa hadi leo wameshindwa kuwa na maneno ya aina hii. Mola kathibitisha, kul law ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Muhammad, toa challenge, fanya tahaddi, waambie watu lau kama watakusanyika watu na majini, watu wote duniani, wasomi, maprofesa, madoktari na majini wote duniani wakakusanyika kwenye kiwanja kimoja, watu wa dunia nzima na majini wa ulimwengu mzima wakakutana kwenye uwanja mahala, kwa lengo gani? Ala an yatu bimithli hadha alqur'ani, wamekutana uwanjani, dhamira walete maneno kama haya. Unaona anavyosema Mola, hasemi walete Qur'ani, walete mfano tu unaofanana na Qur'ani. Ayatu bimithli hadha alqur'ani la yatuna bimithlihi. Mola anasema hiyo ni kazi isiyowezekana, haiwezekani, hawawezi kuleta mfano wa Qur'ani. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana wao kwa wao wakapeana na msaada, haiwezekani. Kwa kinabaki ni kitabu unique ambacho haiwezekani viumbe wote kukileta.
Muujiza kama huo. Ikiwa hayo hayatoshi, ni kitabu ambacho amedhamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukilinda. Kukilinda. Hakuna kuchafuliwa, hakuna kuharibiwa, hakuna kuongezwa, hakuna kupunguzwa, hakuna kasoro. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidh. Mungu anasema mimi nimeshusha Qur'ani na mimi ndo nitakayeilinda. Kina miaka zaidi ya 1440 na kitu, mpaka leo kiko vile vile alivyoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hamna kitabu kama hicho, hakuna kitabu kama hicho kabisa. Lakini ajabu ni kitabu kinachohifadhiwa kwenye nyoyo za watu, neno kwa neno, harfu kwa harfu, kalimatun kalima, hizbun baada hizbi, aya baada aya, juz'u baada juz'i, kinahifadhiwa. Na hadi leo utaona ajabu, wanahifadhi kitabu hichi mpaka watoto wadogo kabisa, kinakuwa kimo kwenye nyoyo zao. Tafuta kitabu kingine cha dunia hii, viko vingi. Basi kitabu kingine utaonewa. Una uwezo gani? Upewe gazeti, liletwe hapa gazeti la Daily News, Nipashe na nani na nani, uambie tafadhali, tunakuomba, tunakupa siku mbili, tuhifadhie ili gazeti kwa moyo, likae moyoni kwako gazeti zima. Tukikutana wiki ijayo utusomee ili gazeti bila kulitizama gazeti. Pengine na gazeti pia umeonewa, na haifai kuonewa kwa sababu ya akili zako za sasa. Gazeti pia kubwa. Wewe si una simu, na kila mtu ana simu yake hapa, na mule kwenye simu yako umehifadhi namba za uwatakao unaowapenda, sio? Humu kumejaa namba za watu na majina yao. Hebu upewe kazi, tunakuomba nambari ulizohifadhi kwenye simu yako tuhifadhie namba 50 ambazo unaweza kututajia kwa kichwa. Nimehifadhi namba ya kwanza mtu huyu 07810, zifike 50. Vikuwapi vichwa hivyo? Haiwezekani kuhifadhi namba za simu za watu na namba za simu. Kitabu hichi kina aya zaidi ya 6000, lakini mahfudhun fi suduri. Alkitabu alajibu yuhfadhu fi suduri nnasi, maqru'un bil alsina, masmu'un bil adhani, yuta'abbadu bitilawatihi. Wa atahu Allahu ta'ala li'ijazi alkhalqi an al-ityani bimithlihi kama aslafna anifa. Ni kitabu cha kushangaza kweli, kinasomwa tangu alivyokisoma Bwana Mtume Muhammad mpaka leo tunakisoma hivyo hivyo, biduni ziada wala naksi harfin, tunakisoma vile vile. Wakasoma masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile, wakasoma tabi'in, wakasoma tabi'in, kitabu kiko vile vile. Wakaja ulamauna almutaqaddimun walmutaakhirun, wakaja watu wamepita hadi leo jioni hii, na sie tunasoma vile vile. Ajabu kweli, ni muujiza. Hichi kitabu ni muujiza wa kudumu, muujiza wa kudumu. Akikuuliza mtu kuna miujiza imewahi kuja duniani hapa, unaijua mingapi? Basi usijue yote, mwambie muujiza ninaoujua ni Qur'an Karim. Ni muujiza usiowezekana kubadilishwa, kubabaishwa. Ni namna maneno haya Mola yalivyohifadhiwa. Lakini kama hiyo haitoshi, ajabu ya kitabu hiki, zama zinageuka, zinabadilika. Mola anasema watilkal ayamu nudawiluha baina nnasi, kuna mudawalatul ayyam, masiku yanageuka. Masiku ya leo sio kama masiku ya zamani, tofauti mambo. Kitabu hichi kila wakija watu wapya na mambo yao, taarifa zao zimo kwenye kitabu hichi. Yani hawaji na vitu vipya watu ikawa kwenye kitabu hichi hamna, wamechelewa wao tu, kitabu kilitangulia kuwepo. Ajabu kweli kitabu hichi, na ndo jambo la kuheshimiwa na ndio utukufu wa Waislamu kitabu hichi. Hakuna kigeni ila kimeelezwa na Qur'an Karim. Leo hebu tunga kitabu kingine, Alif kitaba ala almanhaj alladhi turiduhu, anzisha kitabu leo uandike katika fani unayotaka. Wallahi alazim, miaka 20, 25, 30 ijayo patakuwa na mambo miaka hiyo kitabu chako hakifai tena. We mwenyewe utakuwa ukitaki, kwa sababu hayo ya huko yanayokuja kitabu chako hakihusiki, hakihusiki kabisa, inabidi vije vingine, chako kime expire. Vitabu vya dunia hivi vina expire, hata vya shule. Silabasi za watoto za miaka hii sio silabasi za wazee wetu huko. Leo ukiwasomesha watu zile zile curriculum na silabasi za miaka 1020, umsomeshe mtoto wa leo atakuona kama majununi. Anta satakunu kalmajununi alkamil. We leo uanze kumfundisha mwanadamu mwanao, sikiliza baba, miaka ya zamani binadamu alikuwa nyani. Anasema baba kachanganyikiwa huyu. Sasa hao nyani walifutikia wapi? Mbona bado wapo mpaka leo? Utaonekana ajabu, kwa sababu yanapitwa mambo na muda. Qur'ani kila tukienda mbele ndiyo imesema kweli hakika. Almu'jiza alkhalida, muujiza wa kudumu mpaka leo. Mabwana, Qur'ani ina tabia ya kueleza mambo yajayo, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabullahi tabaraka wa taala fihi nabaun ma qablakum wa khabarun ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum huwa alfaslu alladhi laysa bilhazli man tarakahu min jabbarin qasamahu Allahu ta'ala wa man ibtagha alhuda fi ghairihi adallahu Allahu ta'ala. Mtume katueleza kitabu hichi, fihi nabaun ma qablakum, ndani yake kuna taarifa za yote yalopita kabla yenu. Hakuna cha zamani kilichopita ila Qur'ani imekieleza, sio ya zamani tu. Wa khabaru ma ba'dakum, na kuna habari za mambo yatokuja baada yenu. Leo tuko hapa kwa miaka hii ya miladia ni 2025 mwishoni, sio? Mungu ana habari kaziweka msafuni zijazo zitakazotokea mpaka siku ya Kiyama, zote zimehifadhiwa humu. Wa khabarun ma ba'dakum. Haya, kuna taarifa za zamani na za zijazo. Je, zetu? Naam. Wa hukmu ma bainakum, na kuna hukumu za kuhukumiana nyie mliopo sasa hivi, nyinyi mliopo nyie muda huu, na nyie mna mambo yenu humu, hakuna ukiwa. Allah ndiyo Qur'an Karim, ndio Qur'an Karim. Ina tabia ya kueleza mfano. Nitakwambia habari za mfano, nitakupa mfano miwili kati ya mingi kwenye hichi kitabu. Nakupa mifano miwili ya ajabu kati ya mifano mingi, namna ambavyo Qur'ani inaeleza mambo yajayo hayajatokea na yakitokea yatatokea kama ilivyosema Qur'an Karim. Mifano miwili kutoshe kati ya mingi. Wa kwanza, isome aya ya kwanza sura ya 30 mpaka aya ya 3 na ya 4 suratu Rum, inaitwa suratu Rum, sura ya 30. Mola anasema ghulibatir Rum, ghulibat ar-Rumu fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayughlabuna mata fi bid'i sinin, fi bid'i sinina walillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu almu'minuna. Hapa kuna ajabu kubwa mno ya kukufurahisha, kuzidi kukiamini kitabu chako, unazidi kuiamini Qur'anul Karim. Innal waqa'i'a tuakidu lana sidqu Allahi ta'ala fi kalami, matukio ndiyo yanayozidi kutusisitizia kumwamini Mungu na maneno yake. Matukio yakitokea yanatupa sisi emphasize kwamba mnatakiwa mumwamini Mungu na aliposema, kwa sababu matukio yanapita namna aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wamepigana Warumi na Mafursi, vita vimepiganwa kati ya Warumi na Mafursi. Warumi ni watu wanaabudu, ni manaswara kwa lugha ya kuelewana hapa. Warumi ni watu wa kitabu, ahlul injili wal kutubil mutaqaddima. Wamepigana na Mafursi, Mapashia. Wamepigana vita. Mapashia ni watu hawana kitabu cha mbinguni, makafiri, mushirikina, wanaabudia masanamu. Piganwa vita.
Watu wenye imani Waislamu, hamu yao kwenye vita hiyo angalau manaswara ndo washinde, wale Warumi wapate ushindi. Lianna ma'ahum kitabun samawiyu, wana kitabu cha mbinguni, wanacho kitabu cha Mungu. Wakishinda hawa waabudia sanamu, itakuwa ushindi mkubwa kwa makafiri hawa, na wenye vitabu vya mbinguni itakuwa wamedharauliwa tena, hawana maana. Mafursi wakashindwa. Kitabu gani kinaweza hivi? Kitabu gani leo kitatabiri? Sikwambii kesho kutwa jioni kitueleze kitabu. Kitabu chako umetunga kiseme hivi, bwana, ikifika saa 2 usiku utapiga chafya, ikifika saa 4 usiku utakohoa. Kitabu kituambie. Avish, hiki ni kitabu pekee ambacho kinaeleza mambo ya hakika yajayo. Hapa ni sehemu ya kwanza, na Mola akasema walillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Chukua mfano wa pili. Mtu mmoja alimtukana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Ukisema hili jina Waislamu wengi hawajui, kwa sababu Waislamu wamekuwa wavivu kufuatilia dini yao kabisa, hawana time, they are very busy kushughulika na dini yao, wana muda kutafuta vijipesa vya kula ugali na nini basi. Jamani, hatukuletwa duniani hapa kuja kula ugali tu ndo basi. Ugali ukiupata iwe ni sababu ya kutekeleza aliyoyataka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ugali ukutie nguvu, sio? Ukutie nguvu chakula kile, uwe na nguvu ya kufanya sasa yanayomfurahisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi yanayomfurahisha Mungu tumeacha, imekuwa kama lengo letu ni kuja kula tu hapa na kuondoka. Laisa al-amru kama tadhunnuna. La. Haya, Abdul Uzza bin Abdul Muttalib ni ammi yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jina mashuhuri ambalo ukilitaja Muislamu anazinduka kidogo, Abu Lahabi. Anaitwa nani? Abu Lahabi. Jina lake ni Abdul Uzza bin Abdul Muttalib, na mkewe anaitwa Ummu Jamil. Ummu Jamili. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposhushiwa maelekezo akaambiwa na Mola wake, wa andhir ashirataka al-aqrabin. Muhammad, sasa kwanza waonye watu wako wa karibu. Dawa ianzie nyumbani. Kama unalingania watu, unawaita watu kwenye haki, kwenye kheri, usianze nje. Dai anaanza nyumbani. Aibu sana kama dai unahimiza watu wakaswali, watoto wako nyumbani hawaswali. Dai gani? Unataka watoto wa kike wajihifadhi, watembee vizuri, nyumbani kwako wanao binti zako wanatembea uchi. Dai gani? La. Wa andhir ashirataka, kazi ianze nyumbani. Waswahili wamesema ni aibu sana kwa mtu kushughulika kutoa kijiti kwenye jicho la mwenzie wakati jichoni kwake kuna fito. Ukimwona mtu kaingiwa na fito nzima jichoni halafu hashughuliki nayo, kisha bana, una kijiti jichoni, tafadhali nikusaidie. Yeye ana fito nzima, huyu anasaidia au ana jambo jingine? Yaani nyumbani kwake moto unawaka, moto mkali mno. Amekiona kijikaa kimoja cha moto nyumbani kwake, anakuja na pipa la maji, bwana, mbona ukizimi hiki? Lakini kwake ana akili kweli? Ni sawa sawa na kuishi unategemea chakula cha mgonjwa alolazwa hospitali. Usiishi unategemea chakula cha mgonjwa kalazwa hospitali, kwa sababu huyo mgonjwa akifa na wewe utakufa, na akipona pia utakufa. Sikilizeni haya maneno. Ukitegemea chakula cha mgonjwa hospitali una hatari zote mbili. Akifa mgonjwa wewe utakufa, kwa sababu chakula hakiendi tena. Chakula kilikuwa kinakwenda kwa sababu ya mgonjwa, sio? Na ndio ulichotegemea hicho. Sasa akifa hakiji kingine, wewe utakufa. Na akipona utakufa, maana hakuna atakayepeleka chakula hospitali. La, andhir ashirataka alakrabin, waonye ndugu zako nyumbani, familia. Mtume kadadi kawakusanya, kawaita ya Bani Abdi Manaf, ayuha ya Quraishu, ya man, kawaita makabila ya Makuraishi pale Makka kwenye Jabali Abi Kabis, akawaambia araaitum in akhbartukum anna aladuwa min waraikum yuridu an yahjamakum min fawrikum hadha afakuntum tu'minuna bi. Mtume kawaambia, nyinyi watu wangu, ikiwa nitakuelezeni hivi sasa, nyuma yenu kuna maadui wamejipanga dhidi yenu na sasa wanataka wakuvamieni mara moja, mtaniamini? Afakuntum tu'minuna bi, mtaniamini? Qalu bala nusaddiquka ma jarrabnaka bikidhbin qattu anta sadiq anta al-aminu. Wewe tunakutambua, wewe husemi uongo, wewe hudanganyi, mkweli, muaminifu. Sasa itakuwaje tusikuamini? Akawambia, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, nilichokuetieni hapa si maadui, mimi nimekuja kwenu, nimetumwa na Mola nije kukutahadharisheni kwamba msipomwamini Mungu mbele yenu kuna adhabu kali sana. Katika walioitwa mmoja ni huyo ammi yake Abdul Uzza, akamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Muhammad, alhadha jama'atana, we mtoto ndio umetuitia maneno haya sisi watu wazima, watu wazima kabisa, wazee wako ndio umetuita kwa ujinga kama huu. Na hapa kuna nukta kwenye kuiendea haki, kuikubali na kuifuata. Asitizame mtu umri wake. Haki na umri havihusiani. Haki ni kitu kingine na umri wa mtu ni kitu kingine. Usigome kufuata haki kwa sababu ya mwamvuli wa umri, la, utakuwa msaidizi wa shetani tu. Wewe fuata haki. Mtu mmoja alisema mtu mzima kuliko watu wote duniani ni haki. Huyo ndio mtu mzima wa kufuata huyo. Usifuate utu mzima kwa umri, la. Watu wazima wengi na umri mkubwa wameishia kwenye kupotea na motoni baadaye. Omba Mwenyezi Mungu atupe usalama. Unatuitia mambo haya, tabalaka ya Muhammad, umeangamia wewe. Anamwapiza mwanawe kisa anawatahadharisha na adhabu ya Mungu. Haya maneno mabaya anayoambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima, hadhi, thamani na utukufu wake, hafai kuyajibu Bwana Mtume haya maneno. Hasitoe jibu, ataharibu, kwa sababu yeye hakujipa utume yeye mwenyewe. Yeye hakuwaita wale kwa matashi yake, kaambiwa waandhir ashirataka alaqrabin, waite ndugu zako. Mambo haya, matusi haya yanatakiwa kujibiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyemtuma. Anzala rabbuna suratan kamila, Mola ameshusha sura nzima kwa masala haya, na nyinyi mnajua sura hiyo, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imraatuhu, unaona imraatuhu Ummu Jamili ndio mkewe, hamalat alhatab fi jidiha. Sura hii imeteremka kuja kuonesha heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola anatuonyesha kama mtume wake hafai kutukanwa. Hadi yule mtu mmoja alipoambiwa, bwana, Qur'ani nzima maudhui yake ni Mtume Muhammad. Alqur'anu biasrihi imma kalamun an sayyidina Muhammadin au kalamun li sayyidina Muhammad. Maudhui alqur'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akasema hii basi Qur'ani nzima imemsifu mtume kweli, Qur'ani yote. Hamchoki tu kusema uongo. Hanambie kama Qur'ani yote imemsifu bwana mtume, tabbat yada imemsifu vipi? Tabbat yada abi lahabin wa tabba ndio imemsifu vipi? Hata hajatajwa kamwe. Akaambiwa hiyo ndio lomsifu kuliko zote. Hiyo tabbat yada ndio lomsifu zaidi, kwa sababu hiyo ndo sura ambayo Mwenyezi Mungu kaishusha kuja kuonyesha heshima za Mtume Muhammad kwamba hafai kutukanwa. Akaambia yule mtu, unaonaje ukiwa na baba yako amekuzaa baba yako, akaja mtu huko anakutukana wewe, kabla wewe kujitetea akatoka baba yako mwenyewe akaanza kukutetea na kukupigania, bado heshima yako hujaijua tu. Unajisikiaje ukitetewa na mzee wako? Sasa baba kaijua thamani yangu, unapata raha kwenye moyo. Sasa katukanwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utetezi unatoka mbinguni, Mungu mwenyewe anakuja hadharani kumtetea Mtume Muhammad. Ndio ilo msifu sana.
Nini nakikusudia hapa? Hapa kuna jambo nalikusudia uone muujiza wa hichi kitabu. Abu Lahab wakati alipotamka haya maneno na Mungu akamlaani kwa nafsi ya Qur'ani, Abu Lahab aliendelea kuishi akiwa hai kwa miaka 10. Asha Abu Lahab baada nuzuli hadhihi sura ala mada 10 sanawati, ameishi miaka 10 na wala hakusilimu hata kwa utani. Kwa sababu nawaulizeni, Abu Lahab alipolaaniwa na Qur'ani angeamua kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, angeitwaje? Waliotamka shahada wakasilimu wakati wa Bwana Mtume Muhammad wanaitwaje? Maswahaba. Kwa hiyo Abu Lahab angekuwa nani? Angekuwa sahaba. Leo angetajwa Abu Lahab tungetakiwa tuseme radhiyallahu anhu Abu Lahabi. Ingekuwaje sasa? Huku unasema radhiyallahu anhu na huku kuna tabati yada Abu Lahab, ingekuwaje? Contradiction. Maneno ingekuwa vipi? Huku kazi yetu ya kila siku hamkuniwekea lile tatizo letu leo vipi? Pengine kuna matatizo mnaumwa, nimekuja kuwajua hivyo, nimekuja kuwajua hali. Ndio akatiwa kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu, wa mraatuhu hammalat alhatab, Ummu Jamil, unanifahamu? Hakusilimu Abu Lahabi ili Qur'ani ibakie ndio ilosema kweli. Angesilimu matatizo yangetokea, angekuwa haiwezekani kumwita Abu Lahab. Utamwitaje sasa? Kuna watu, wako watu hawajui kwa nini sisi tukitaja maswahaba tunasema radhiyallahu anhu. Kwa nini radhiyallahu anhu? Nani alotuambia sisi wakitajwa maswahaba tuseme radhiyallahu anhu? Ilikuwaje? Zikutoshe aya mbili kwenye kitabu hichi. Ya kwanza ni aya nambari 100 sura ya 9, inaitwa Suratu Tauba. Suratu ndio tunasema radhiyallahu anhu kwa Suratu Tauba aya namba 100. Yaqulu rabbuna wasabiquna alawwalun minal muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin, malizia mbele hapo, radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar wa dhalika huwa al-fawzul. Maneno ya Mungu haya. Wasabiquna alawwalun, wale watangulizi wa mwanzo, waliotangulia wa mwanzo kwenye hii dini. Kina nani? Minal muhajirina, si ndo masahaba hao? Hivi muhajirina na ansari unawahitaje? Si ndo masahaba hawa? Hawa mwisho wa aya Mola anasema radhiyallahu anhum. Si tuseme vipi sasa? Ikiwa Mungu asema radhiyallahu anhum, si tusemeje? Tunasema radhiyallahu anhum iqtidaan bilkitabil aziz, kwa kupita mwendo wa Qur'ani. Tunaelewana hivyo? Nenda katika Suratul Bayina aya sura ya 96. Suratul Bayina, Mola anasema vipi? Anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Malizia mbele, radhiyallahu anhum. Sahaba tunasema radhiyallahu anhu kwa maneno hayo, ametuelekeza Mola mwenyewe tuseme hivyo. Sasa angesilimu Abu Lahabi angeitwa muhajir, kwa sababu mwisho angehamia Madina, sio? Angeitwa muhajir. Katika muhajirina ni Abu Lahab, na Abu Lahab angeitwa sahaba. Aya 100 Tauba umeiona mwisho kule, radhiyallahu anhum, angekuwa ni radhiyallahu anhum, sawa. Wakati huo huo tena unasoma Abu Lahab tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma sayasla, ataingia motoni, na huko radhiyallahu anhu, alafu sayasla, maneno gani hayo? Hakusilimu miaka 10 mbele, ikabaki Qur'ani ndio ilosema kweli. Mwenyezi Mungu atupe baraka za kitabu hichi, atuwezeshe kukijua kiasi cha kutusaidia. Sisi hatuna uwezo wala nguvu wala ujanja kujua hichi kitabu ila kwa msaada wake, na haiwezekani kukijua kikamilifu alivyotaka mwenyewe. La, tunatafuta tu yatakayotusaidia ili aturidhie, turudi kwake tumeridhiwa. Atuwezeshe hivyo inshallah.
Naam, mtachukua aya, kwa hakika ni aya nambari 11, namba aya ya 8. Sawa, nakumbushwa, naambiwa ni aya ya 8. Aya namba 8 An-Nisa, kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Hadhihi al-aya raqam 8 Surat An-Nisa, aya ya 8 sura ya 4. Mantiki ya aya hii ni Mola kuondoa chuki na hasadi zinazoweza kuzaliwa wakati wa kugawa mirathi. Haya ni maelekezo kuelekea kwenye aya za ugawaji wa mirathi, kama tutakavyoelewana muda sio mrefu hapa. Warithi wanaomrithi mtu Muislamu ni watu 25 kwa kuwataja mmoja mmoja kwa tafsili. Kwa ujumla, yani ijmala, ni watu 17. Ukichukua tafsilan, warithi wa mtu wanaitwa waratha ni 10, 25, 15 ni wanamume na 10 ni wanawake. Na kwa kufahamu hili jambo la faraidh, tunajua haiwezekani wakakutana wote, haiwezekani warithi wote 25 wakawepo, kwa sababu mmoja wao ndio huyo alokufa. Huyo alokufa si anarithiwa? Yeye pia ni mrithi wa hawa waliokuja. Kwa hivyo yeye ndio wa 25 na ndio kafa. Haiwezekani kukutana warithi wote 25. Na nielewa hivyo? Sasa kuna jambo kwenye mirathi linaitwa hujbu. Linaitwaje? Alhujbu, yani kuzuia. Kuna watu kati ya hawa 25 hawatorithi na kuna wengine watapunguziwa mirathi yao. Hujbu ni aina mbili, alhujbu hujbani, kuna hujbu hirmani wa hujbu nuksani. Kuna kuzuia mtu asirithi kwamba hapewi kabisa, na kuna kumzuia mtu asirithi kwa kupunguza kile kiwango cha haki yake kwenye mirathi. Yaani kwa namna masala yalivyokaa, hatopewa kile kiwango chake anachostahili, itabidi kipunguzwe. Na nielewa hivyo? Sasa kwa kuwa tunasoma Qur'ani, sitaki kuingia huko ndani sana, lakini nikusaidieni. Baba mzazi wa marehemu anarithi, lakini anarithi baba kumrithi mwanawe, atapata sudusu au thuluthu. Sudusu ni 1/6 ya mali yote, 1 ya 6 ndiyo inaitwa sudusu. Uigawe mali yote mafungu 6, kila fungu hapo linaitwa sudus, sio? Lakini kuna wakati haiwezekani apewe hiyo sudus na mama wa marehemu, itabidi kupewa thuluthu, 1 ya 3 ya mali ya marehemu. Sijui unanielewa hivyo? Yakitokea mazingira kwamba sasa baba hawezi, na nitayataja, baba hawezi kupewa 1 ya 6 ya mali, badala yake anapewa 1 ya 3 ya mali, ina maana imefanywa hujbu nukswani, amepunguziwa ile haki yake. Unaelewana hivyo? Hebu mchukue mume aliyefiwa na mkewe. Mume alofiwa na mkewe atamrithi mke wake, atamrithi nusu nzima ya mali ya yule mke. Twende vizuri, sio? Amekufa mke, mume lazima arithi. Katika watu ambao haiwezekani kuwatoa kwenye meza ya mirathi, lazima warithi ni wanandoa, yani ni mke na mume. Hawa lazima warithi. Lazima mke amrithi mmewe na lazima mume amrithi mkewe. Sasa huyu mke anapata mume kwa kuwa kafa mke, huyu mume anarithi nusu ya mali ya mkewe, sawa?
Atarithi nusu ya mali ya mkewe ikiwa huyu mke hana mtoto. Huyu mke hana mtoto aliyezaa na huyu mume au aliyezaa kwengine. Kama marehemu huyu mke ana mtoto, mume harithi nusu, mume atarithi robo ya mali ya mkewe. Kutoka nusu kuja robo, mali imepungua, ibaki vile vile. Hii inaitwa hujbu nukswani, yani ni kuzuiliwa kwa kupunguziwa kiwango ulichopasa au kustahili kurithi. Tunaelewana hivyo? Sasa huyu kaziwiwa. Tuje kwa mke amefiwa na mumewe. Mke aliyefiwa na mume anayo haki ya kumrithi mumewe robo ya mali. Robo ya mali ya mke ya mume apewe mke. Na tukisema anarithi mke, msisahau kwamba Muislamu anaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne, au sio? Fa in khiftum an la ta'dilu fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Wanaweza kuwa wake ni wanne au zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ikitolewa robo ya mali ya marehemu mume, hii robo ndiyo mirathi ya wanawake wote waliopo. Akiwa mmoja ni hiyo robo, wakiwa wawili watagawana hiyo robo, wakiwa watatu watagawana hiyo robo, wakiwa wanne pia wanagawana hiyo hiyo robo. Tunaelewana vizuri? Atapata robo mke kwa sharti huyu mume awe hana mtoto. Mume awe hana mtoto aliyezaa na huyu mke au kazaa na mke mwingine, mtoto asiwepo, anaitwa far'u warith, far'u warith asiwepo. Ikiwa huyu mume ana mtoto, huyu alokufa, mke harithi robo tena ya mali ya mumewe, badala yake atarithi kitu kinaitwa thumnu. Na nielewa hivyo? 1/8 ya mali iliyoachwa na marehemu inaitwa thumnu. Ni kugawa mali ya marehemu yote mafungu manane yaliyo sawa. Na nielewa? Mali yote ya marehemu igawanywe mafungu manane yanayolingana. Hapo kila fungu linaitwa thumnu. Hiyo thumni moja ndiyo anairithi mke. Akiwa mmoja anapewa, wakiwa wawili wanagawana hiyo hiyo thumnu, wakiwa watatu watagawa hiyo hiyo thumnu, wakiwa wanne watagawa hiyo hiyo thumnu. Mwiko kuwa na mke watano, usiongeze ukafika mpaka watano, mwisho wanne. Tunaelewana hivyo? Kwa nini haya, alikuwa apewe robo, sasa kwa kuwa kuna mtoto anapewa 1/8, mali imebaki vile vile au imepungua? Hichi kitu kinaitwa hujbu nukswani, ni kuzuia mtu kupata mali, sio kumnyima, lakini kumpunguzia ambacho alipaswa kupewa. Hapa nimeeleweka? Kuna hujbu hirmani. Ikiwa amekufa mtu ameacha watoto, mke na wazazi na ndugu, maana wanaorithi ni usulu, wanaorithi ni furuu, na wanaorithi ni hawashi. Hawashi wanarithi, usulu wanarithi, na furuu wanarithi. Tunaelewana sijui? Usulu wa mtu ni wazazi, baba na mama yake, mpaka babu na bibi yake, wote wanarithi hao. Hawa wanaitwa usulu, yani ndio asili, ndio shina la huyo alokufa. Tunaelewana hivyo? Halafu wanarithi furuu. Furuu ni watoto wa marehemu, anzia mtoto wa kuzaa mwenyewe, mjukuu wa marehemu wa insafala uko chini, sio? Watarithi mjukuu, mtoto ni furuu. Hawashi ni ndugu wa marehemu, nao wanarithi. Ndugu wa marehemu, baba mmoja mama mmoja, anarithi. Ndugu wa marehemu walochangia baba anarithi, walochangia mama. Mnanielewa hivyo? Anarithi, wanaitwa hawashi. Sasa mirathi hii, amekufa mtu kaacha mke, kaacha watoto, kaacha na wazazi. Hawa ndio watakaorithi. Watarithi wakeze, watarithi watoto wake, watarithi na wazazi wake. Waliobaki wote kati ya wale 25 hakuna atakayepewa kitu. Na nifahamu hivyo? Nimefariki mimi na najua hiyo siku inakuja. Ninao watoto. Siku ya kufa inakuja, ingawa natamani isisogee mapema, hiyo itasogea mbele kidogo. Na hiyo sio tamaa yangu mimi tu, ndo tamaa yenu nyote hapa, ingawa hamsemi. Kila mmoja anatamani siku isije upesi, au si hivyo?
Haya, nimefariki, nina watoto, nina wake na wazazi. Si nilikwambia warithi ni 25? Haya, ukimtia mke, ukichukua mke mzazi yoyote, baba au mama, alafu ukamchukua na mwanao, watoto, mke na wazazi, ujue kuna kundi kubwa kati ya wale 25 limeachwa pembeni, au sio? Wale hawapewi kabisa, hapewi ndugu baba moja mama mmoja, hatorithi hapa, hatopewa dada wa marehemu, hapewi ami, baba mdogo, si baba mkubwa, na wanakuwa wakali sana hao. Huyo alokufa ndugu yangu mimi, damu moja huyo, kweli kweli damu moja, lakini hapa humo, hapa wewe upewi kitu. Watakuja na watoto wa maami, watafika hapa, waambieni ni kweli nyinyi ni hawashi, lakini hapa kismu yenu haipo. Hivyo hawa ambao hawapewi kabisa, hichi kitu kwenye elimu ya mirathi kinaitwa hujbu hirmani, yani kumzuia mtu kuwa hapati kabisa. Sio, mnanielewa hivyo? Muda si mrefu Mola ataanza kugawa mirathi hapa, si muda mrefu. Kwenye aya namba 11 Mungu ataanza kugawa mirathi, kagawa mwenyewe Mola Subhana, ataanza kugawa kila mtu fungu lake. Sasa utaona mafungu yagaiwa, kuna wengine hawahusiki kati ya hao 25, wale ndio wanakuwa hawawezi kupewa. Jamani, tunaelewana? Lakini kwenye kikao cha kujadili mirathi si watakuwepo? Watakuwepo wanaopewa na wasiopewa, au sio? Na hili nimeliona kwa macho yangu mimi, nimeliona Kinondoni. Nimeitwa Kinondoni kwenye shughuli ya kusimamia urithi wa watu. Nilipofika kwa hakika nimekuta sebule imejaa watu, wamejaa watu, na kila mmoja ana makaratasi mkononi yanayoashiria kama yeye anahusika. Wamebeba makaratasi, kila karatasi, kila mtu ana ulinzi wake. Nikawatazama, nikauliza yale masala pale yalivyo, alokufa ni nani, waliopo ni nani. Nikagundua pale kwenye sebule ile warithi ni watu watatu tu, wengine wote hawapewi hata shilingi. Na nikawaambia jamani, kweli nyinyi mna makaratasi hapa, mmeandika vizuri, hati nzuri wengine, lakini jambo la leo si lenu, lina watu watatu tu hapa. Nataka watu ambao nitakao wataja. Nataka wabaki wake wa marehemu wako wanne, nataka wabaki watoto wa marehemu wako 9, nataka wabaki mama mzazi wa marehemu, kabakia baba alikufa, wengine wote hamumo. Waliguna kwa pamoja kwa sauti moja, he! Ile he hawakupeana zamu, ilitoka kwa pamoja, he! Nikamwambia naam, kama hivyo. Sasa aya hii namba 8 inatufundisha kuamiliana kwenye hicho kikao, kikao cha ugawaji wa mirathi ambacho bila shaka wengine hawana nafasi yao hapa. Tuamiliane nao vipi? Ndiyo Mola anasema kwenye aya ya 8, wa idha hadhara alqismata ulul qurba walyatama walmasakinu farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa. Watakapohudhuria mgao, idha hadhara alqisma, watakapohudhuria mgao wa mirathi, ulul qurba, ndugu wa karibu, jamaa wa karibu nao wamehudhuria. Kuna maami, kuna abnaul amami, watoto wa maami, kuna na mashangazi, sio bali kuna na wajomba wako hapa, wamehudhuria wote kikao. Si ndugu wa karibu tu, waliyatama na mayatima wamehudhuria, walmasakinu na maskini pia wamehudhuria, wamekuja kwenye kikao. Na hata walokuwa humu ndani wote wote hamna tajiri hapa, sio? Maana matajiri hawagombaniagi mirathi. Madhali tumo humu tuna makaratasi, ni ishara kama sote maskini, au sio? Sasa wamehudhuria ndugu wa karibu ambao hawana mafungu yao, wamehudhuria mayatima, naam, wamehudhuria na maskini. Mungu anatakaje hapa? Tuwafukuze? Tuwatukane? Mmefata nini hapa na nyinyi hamna chenu? Hawa tuamiliane nao vipi? Tuwabeze? Tuwakejeli? La, Mola anasema farzukuhum minhu, na wao wagawieni kidogo. Sasa inapita hisani, Mnanielewa? Aina ya ugawaji wa mirathi ni aina nne. Nataka mnifahamu, mirathi inagaiwa kwa mambo mangapi? Manne. Lakini ulama wameongeza kuna la tano kwa mujibu wa aya hii. Aina ya kwanza ugawa mirathi, mirathi inagawanywa kwa kitu kinaitwa furudh. Alqismata innama tuksamu bilfurudhi, sio? Kuna watu wanaitwa ahlul furudhi, watu wa mafungu yao. Hayo mafungu amegawa Mungu mwenyewe humu, watu wa furudhi, sio? Mnanielewa? Aina ya pili. Kwa hiyo kuna mtu atapewa kwa furudhi, au sio? Aina ya pili ni taasib. Min alwaratha man hum yarithuna bitasibi, kuna kitu kinaitwa taasibu, sawa? Wale aswaba, aswaba ni wale watu ambao si watu wa furudhi. Yale mafungu aliotaja Mungu yale, kuna watu hawamo kwenye hayo mafungu, lakini nao ni warithi. Wale wanarithi kwa taasibi, unanifahamu? Ni ndugu wa kiume wa upande wa ubabani, wanaitwa aswaba. Msiwe na wasiwasi, nitawataja watu mmoja mmoja, yani nitawataja watu waziwazi, utajua hasa hivi bwana akifa mie nimo. Uanze kujua mapema, usiye kusumbua kwenye kile kikao, usisumbue, usisumbue kama kule wapi kwenye nini chuo cha usafirishaji NIT Mabibo, sio? Kuna chuo cha Mabibo huko nako nimekwenda kuta mirathi, nikaanza kuwagaia mirathi, nikawaambia haki zao. Mmoja akanambia, shekhe, mimi hayo maneno yote siyataki. Ananiambia mimi sitaki kabisa, na sasa leo hapa tutauana. Ananiambia mimi tutauana. Nikamwambia subiri kidogo, mimi kazi ilionileta nimeshamaliza, na mliniita wenyewe kuja kuifanya, nimeshaifanya. Unanielewa? Ehe, huyu mama aliwapa watoto wake wawili nyumba wakati wa uhai wake, akawapa nyumba. Kwa hivyo wanataka hawa ndugu wengine wawatoe hawa mabinti wawili kwenye mirathi kwa sababu walipewa nyumba. Nikamwambia haikubaliki. Hii nyumba haikutolewa kama wasia kwa sababu hairuhusiwi kumpa wasia mtu atakayerithi. Mtu yoyote aliyomo kwenye orodha ya warithi hapewi wasia, Mtume kakataza. Haya, hii nyumba hawakupewa kama mirathi, mtu harithiwi kabla hajafa. Mama amewapa akiwa hai. Haya, aliwapa kwa mlango wa kisheria unaitwa hiba. Amewapa binti zake kitu kinaitwa hiba. Ni ule mlango unaomruhusu kila mwenye mali yake ambaye anaruhusiwa kutumia mali yake kumpa mali yake anayemtaka. Kitu kinaitwa hiba. Mimi nina mali yangu hii miwani, na mimi naruhusiwa kutumia. Kuna binadamu hawaruhusiwi kutumia mali zao, na nielewa hivyo. Wako watu sharia inakataza asitumie mali yake illa mimbabi ihtiyajati dharuria. Kuna zile wanaita watu ihtiyajatu dharuria, basic needs, yale mahitaji ya lazima tu, chakula, kunywa, kwa hivyo hiyo ataruhusiwa. Matumizi yasiyokuwa yale ya msingi, mwiko na mali ni yake. Unanielewa? Tutawataja na wao wasiotumia mali. Usikae hapa kumbe pengine unanunua mambo na uruhusiwi, mali ni yako. Tutawataja hao. Sasa nikamwambia hii nyumba ya mabinti ni ya kwao kwa mujibu wa sheria, walipewa hiba. Yule kijana ndo akanambia, shekhe, hayo maneno yako hayo mimi sikubaliane nayo kabisa. Unanielewa? Na kwa kuwa sikubaliani na maneno hayo, hapa leo panga zitazungumza. Leo maneno tutazuia tuzungumze kwa panga. Nikamwambia mwanangu, nisikilize. Mimi nimekuja hapa kwenu kwa kazi mahususi na alhamdulillah nimekwisha ifanya kazi yangu na imekwisha. Sasa ni bora nikaaga nikaondoka ili muingie kwenye hiyo kazi unayosema hapo, sababu hiyo sasa sio yangu mimi. Kazi ya mapanga, sikufata mapanga mimi hapa, hiyo ni kazi yako na ndugu zako. Sasa nikatia Fatiha, tukasoma dua, nikaondoka. Nikashika mlango nikamwambia, inshallah kazi yenu mnaweza kuendelea sasa, maana mimi nawasha gari naondoka. Hivyo iko hivyo. Watu wanarithi kwa furudhi, ndio jambo la kwanza. Watu wanarithi kwa taasib, sio? Ehe, aswaba. Halafu jingine inaitwa raddu. Kuna watu hurithi kwa kitu kinaitwa raddu, kwamba ile mali inayogawiwa wenye mafungu yao yote, wale ahlul furudhi washagawiwa, mali bado ipo.
Inarudishwa tena kwao, wanapewa tena. Ile kurudishwa inaitwa raddu, sio biraddi. Halafu kuna jambo la nne linaitwa al-aulu. Al-aulu, watu hurithi wengine kwa aulu. Aulu ndo nini? Aulu maana yake ni mali kuwa chache, warithi wengi. Tunaelewana hivyo? Yale mafungu yamekuwa mengi, lakini mengi, alafu warithi wengi kuliko tarika iliyopo. Na nielewa hivyo? Kuna jambo litafanywa linaitwa aulu, tutalieleza. Na nifahamu hivyo. Njooni kwenye rasul masala. Aslul masala, warithi wapo na kuna watu tele ambao si warithi. Sawa? Je, hawa wafanywe vipi? Ndo jambo la tano. La kwanza, mtu atarithi kwa furudhi, alfurudhu almuqaddara fi kitabillah. Mtu atarithi kwa taasib. Kuna mirathi inagawanywa kwa raddi, kuna mirathi inagawanywa kwa aulu, lakini kuna kugawa hii tarika wapewa watu hawahusiki kwa kitu kinaitwa al-ihsanu, sio kuwafanyia hisani wale ambao mafungu yao hayamo. Ndo ametaja Mola hapa, idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa. Ndugu wa karibu wakihudhuria mgao na mayatima na maskini, hawa wapeni kidogo kwenye hiyo mali, ndio farzuquhum minhu. Tena msiwape kwa masimango, haya nawe chukua tuli fata nini bwana, nenda la, waqulu lahum qawlan ma'rufa, huku mnaongea nao lugha nzuri. Qawlan ma'rufa, lugha iwe nzuri wakati wa kuwagaia. Sasa wanagaiwa fungu lipi? Wakati hapa kila mtu ana fungu lake, sio? Hawa waliohudhuria ambao hawamo wanapewa fungu lao kutoka mlango gani? Ni hivi, watu wenye mafungu yao wote washapewa, au sio? Kila mtu kashapewa haki yake. Hasa nyinyi mliopewa, huyu kapata milioni 5, mimi milioni 10 labda kwa nafasi yangu kwenye mirathi, sio? Huyu bwana mwingine kapata 200,000, si tumepewa pewa. Basi kila mmoja hapa achomoe kitu. Mwenye 500,000 nichukue 50,000. Mimi si ndo nina ndogo? Ah, bwana ami na wewe utakunywa kahawa kidogo. Aliopewa milioni 10 aseme, hii milioni 1 kwani nikimpa babu yangu mimi aliyemzaa huyu baba yangu, kwani kuna tatizo? Kwa kuwepo watoto wa marehemu, babu harithi. Babu aliyemzaa marehemu yupo hai na watoto wa marehemu wapo hai. Kwa kuwepo hawa watoto wa marehemu, babu hapewi kitu. Na nielewa hivyo? Babu anakuwa mahjubu kwa hawa watoto wa marehemu, ameshazibwa na ni hujubu hirmani, hapewi kabisa. Basi babu yenu ni rafiki yenu, au sio? Kakuzalieni baba, ushapata milioni 60, babu yuko pale maskini anataka kahawa jioni, basi umekuwa una roho ngumu kama kitu gani bwana? Kesho kesho unacheka naye, babu ni rafiki yako. Rafiki gani we? Milioni 50. Mwambie babu, unajua ile nyumba yako pale Buruni kwa Mnyamani naona kama mabati yamechoka yale, na bati zuri sasa hivi linofanana na kigae lile ni 30,000 bati moja, au sio? Kwa milioni 3 unawezeka nyumba nzima. Babu, chukua milioni 5 ezeka nyumba yako. Unaonaje mambo haya? Kwanza alikuwa asipate hata senti 5, maana hayumo, au sio? Sasa umempa milioni 5. Kama huyu babu anazo akili, anafurahi, anachukia? Something is better than nothing, wasema wazungu. Kupata kidogo kidogo ni bora kuliko kukosa kabisa. Amepata. Nimesema babu akiwa na akili. Kuna babu mwingine hana akili. Yuko babu hana akili, akishapata milioni 5 anaondoka na nongwa. Basi milioni 60 kanipa ndio 5 tu. Ataona huyu mtoto. Hapa kwenye utaona ndio tatizo linapoanzia hapa. Hatujui anaenda fanya nini ili nione. Si amesema nitaona. Asiwe hivyo kwa sababu kapewa kwa hisani. Ndo aya hii jamanini, mnanielewa? Wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa. Watu wasiohusika na mirathi hawana mafungu yao. Mola anataka wafanyiwe mambo mawili. La kwanza wagaiwe kidogo kwa hisani, sio? Na la pili wapewe lugha nzuri. Vinginevyo ugawaji huu wa mirathi unaweza ukaasisi au kuotesha mmea wa chuki na uadui mkubwa kwenye familia, ikawa ni familia yenye mzozo, Kwa sababu kuna watu hawakupata. Na nielewa hivyo? Ingie na
Kuhusiana na masala ya kumlipa yule mtu anayekuja kusimamia mirathi.
mgawaji wa mirathi hana fungu lake kwanza. Hakuna nafsi iliyosema na huyo anakuja tusimamia naye apewe fungu hili, hana fungu lolote. Sasa ikiwa kuna watu watapewa kwa hisani, je, na huyo alotugaia naye ampe hata kidogo? Kuna watu nimekwenda ugawa mirathi yao Segerea huko. Tumekwenda kwa mwanasheria wakili Segerea. Pale pale kituo cha basi Segerea kuna jengo la gorofa mkono wa kulia. Kwenda kwa mwanasheria yule, akanambia bana, hawa wamekubaliana wagawane kidini, lakini kwa kuwa walifungua mirathi mahakamani, nataka uwasimamie na mimi naona ile jalada mahakamani tukaliondoe, au sivyo? Nikasimamia mirathi ile, alhamdulillah, ikawa imepita vizuri sana. Na ajabu kubwa imetokea siku ile. Kama mtakavyoona hapa mbele, mtoto wa kike anapewa, mtoto wa kiume anapewa mara mbili ya mtoto wa kike. Fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Mwanamume mtoto anapata mara mbili mtoto wa kike. Siku hiyo ajabu imetokea bwana. Watoto wa kike wamepata kingi zaidi kuliko watoto wa kiume. Watoto wa kiume wameambulia kidogo, wa kike wamepata pesa nyingi sana. Kwa sababu gani? Hawa wa kiume walikuwa wengi, kwa fungu lao watoto wa kike wachache tu, watatu wakapata fungu kubwa kweli kwa sababu ya uchache wao. Na nielewa? Baada ya kugawa mirathi ile, nikaja kufahamu kama yule wakili kwa kusimamia lile jambo alilipwa pesa takriban milioni 2 hivi kapewa na wale waliowasimamia. He, mimi sikupewa hata shilingi. Mimi nikashukuru tu, shekhe, inshallah bwana. Tunakushukuru shekhe, inshallah taala. Mungu akubarikie bwana. Nikaombewa dua basi. Nikajiziwia mambo mawili. Kwanza nikajizuia kuhuzunika na kukasirika. Kwa sababu mbili. Kwanza, nilipotoka nyumbani kwenda kwenye kazi hatukuwa tumepatana. Hatukupatana chochote mimi nipewe. Mnanielewa hivyo? Kuna mtu hapa nilikuwa naye kwenye hiyo kazi, ni yule kule wa kanzu ya njano, yule kijana yule alikuwepo siku hiyo kwenye baraza hili, anajua kilichofanyika. Mnaweza mkamuuliza mkitoka hapa. Yule wakili kapewa milioni 2, mimi sikupewa hata shilingi. Nimejizuia nisikasirike na nisihuzunike, kwa sababu kwanza hatukupata, hatukubageni, hatukuambiana bana utafanya kazi hii mtanilipa hiki. Na nielewa hivyo? Nikajua watatumia ubinadamu wao tu. Halafu jambo la pili nikasema, si nimekuja fanya kazi ya Mungu, hawakunipa hawa, je na Mungu ataacha kunipa mimi? Mwenyezi Mungu atanipa inshallah, hawa na wasinipe basi. Basi sikupewa hata shilingi mpaka leo. Lakini baada ya kazi ile nimerudi nyumbani nikafanya jambo gani kidogo, nikapata milioni 20 siku ile ile. Siku ile ile Mola kanipa milioni 20. Sasa ile milioni 2 kule ya wakili nimeshampita. Nimeshampita wakili mara 10 yake, au sio? Kwenye hii dini ukifanya kwa ikhlasi ukawacha tamaa na mambo ya kihuni, wallahi Mungu anakulipa. Mungu hawezi kufanya mambo yake akakuangusha. Tuwe na ikhlasi, tuna imani, mambo mazuri sana yapo. Haya, kwa hiyo bwana ananiuliza sasa, je, masala ya aliyegawa mirathi anapewa nini? Baba, mimi sikupewa kitu. Ndio namjibu huyu, sikupewa kitu hata kimoja. Na yule kule anakumbuka, sikupewa chochote, gari yangu mwenyewe nikatia mafuta. Mimi napenda kugharamika kwenye hii dini nikijua tu nitalipwa. Nakuja darasani hapa, huyu imamu anajua nakuja na gari yangu mwenyewe, natia mafuta mwenyewe. Imamu sawa? Basi narudi zangu nyumbani, lakini najua kwa Mungu nimeingiza siku, na hiyo kazi yangu Mola kaiona, na Mungu hakubali kukaa na madeni. Anasema inna Allaha la yudhi'u ajra al-amilina, Mungu hapotezi malipo ya waliofanya. Madhali nimefanya atanilipa. Sangapi? Kwa mtindo gani? Kwa kiwango gani? Hiyo ni kazi yake. Mimi nasubiri malipo yangu, na Mungu hataki deni, atanilipa. Ndio spirit yangu, ndio ninavyokwenda hivyo. Kwa hiyo mimi ukiniita kwenye kheri nitakuja. Una pesa nitakuja, huna pesa nitakuja. Najua kuna atakayenilipa. Nilichokikataza mahizi sifanyi fanyi sana ni kwenda kusimamia ndoa. Mimi sipendi kwenda kusimamia ndoa ya mtu hata. Na nawaeleza baadhi ya watu na hasa wanafunzi wetu, nawaambia masuala ya kusimamia ndoa wachana nayo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni dharau ya wale wenye shughuli ya ndoa, namna walivyowadharau mashekhe. Basi mimi sasa Huyu anofanya ndoa leo ameandaa mambo mengi kwa gharama kubwa mno. Mnafahamu hivyo? Kuna gharama kubwa mno kwa ajili ya dhifa, walima, kwa ajili ya chakula, au sio? Na itategemea uwezo wa huyu mwenye shughuli yake. Kuna wengine gharama ya chakula mpaka milioni 10, au sio? Milioni 10 ya chakula ukumbini. Kaandaa mwingine na ukumbi kule kwa ajili ya hiyo walima. Si hivyo tu, ametayarisha wapiga picha wa video kama ndugu yangu huyu naye kwenda kupiga picha. Haji bure harusini kupiga picha huyu, sio? Huyu anakuja bure tu hapa na bure tu maskini, sijui kama atapata nauli, Mungu atampa. Uridhike tu, utafanyaje sasa? Sasa Mwenyezi Mungu si atakulipa bwana. Wewe kuwa kama mimi. Akiitwa huyu kwenye shughuli ya harusi, wallahi kuna kupatana rasmi. Muulizeni, atawaambia bwana, shughuli yenu mimi nitakuja kwa gharama hii, au sio? Hiyo inatoka mwanzo. Kuna watu wa kupiga zile picha mnato, still picha, sio makamera, nao wana gharama yao hao. Haya, gharama hizo, kuna magharama ya watu kununua masare, kuna wengine wanaweka na miziki, magharama hayo. Sasa ni muda wa madrasa. Madrasa inaenda kuitwa. Mwalimu wa madrasa anaambiwa tunahitaji maulidi kidogo siku ile pale. Na maulidi yenyewe utaifanya kwa muda baada ya ule mziki kusitishwa kwa muda. Kwanza ulianza mziki usiku, utasitishwa kwa muda wakati wa ile shughuli utakayofanya, na ukiondoka mziki utarudi, au sio? Utaitwa mwalimu wa madrasa apewe 50,000 au laki. Kama kuna madrasa imelipwa hapa kwa gharama kubwa, sijui kama inazidi 200,000, sijui, labda huko Buguruni, sijui. Watu wapewe 30,000, jamani, tutoka madrasa 20,000. Mziki umelipwa 500,000, madrasa inapewa 20,000. Jamani, ni mambo haya magumu kidogo, sijui nyinyi mnaonaje tu, mimi naona magumu. Haya, njoo kwa shekhe mwenye kusimamia ndoa. Shekhe atakachoambulia siku hiyo kizuri kinafurahisha ni kufuatwa nyumbani kwa gari ya thamani. Kama alikuwa hajawahi kupanda V8, siku hiyo litapelekwa, nendeni mkamchukue shekhe ba. Sasa huyu shekhe awe nazo akili, aondoke na nauli yake ya kurudia kwa hisani yake, kwa sababu V8 atalipanda wakati wa kuja kuchukuliwa. Na nielewa hivyo? Aha. Akifika hapo shekhe anakaa, anasema nahmaduhu wa nasta'inuhu, anafanya mambo yake pale, sawa. Baadaye mambo yamekwisha, anapewa bakuli ya chakula na inatiwa nyama nyingi. Kingine atapata bakuli ina nyama nyingi. Jamani, wekeni kitoweo kwa shekhe hapa, nyama ziwe nyingi kidogo. Na mwingine anajua aje kwa hadithi, anasema bwana, anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu kwa daraja yao. Ya daraja ya shekhe ni kupewa bakuli kubwa ya nyama na samaki na sambaru. Baada ya hayo nilikwambia shekhe awe na nauli mfukoni, mmenielewa? Hakuna tena mtu anashughulika naye. Ile V8 alokwenda kuchukuliwa nayo sasa ibeba maharusi kuwapeleka baharini kuchezea maji. Heshima atakayopewa ni kuitwa. Kuna mtu mmoja, mtu mzima, anaona haya kidogo, jamani shekhe, basi ndo mmemwacha hivi hivi. Babu wa pale kwenye shughuli, shekhe, hebu njoo kidogo. Babu anaingiza mfukoni, na alhamdulillah macho ya watu wa siku hizi yana vidole vina macho siku hizi watu. Anaingiza mfukoni, anafanya fanya hivi, anatambua hasa kwamba hii ndo ile shilingi 2000 tena chakavu, anaijua, na akitoa akapatia. Wallahi akitoa akapatia, anaitoa. Sasa akitoa anafanya hivi, si mnafahamu? Shekhe, tunakuomba bana ustahimilie mambo sio. Yaani hataki uone hapa, utakwenda kuonea kwenu. Hii 2000 ukafungue kwenu, si mnanielewa? Mimi nimewambia sendi kusimamia ndoa ya mtu hata huyu. Sio kwa sababu sipendi kheri mimi, sipendi hii dharau kwamba yule shekhe alokuja ndo ana thamani duni kuliko mpaka wapiga mziki. Wapiga mziki wamemzidi. Mimi sendi kabisa. Illa bishuruti almu'tabara. Aje mtu tupangiane masharti mahususi. Na huu mwendo tuna siku nao nyingi za karibu miaka mitatu minne. Ukiniona nipo kwenye ndoa nasimamia ya mtu, huyo ni mtu wangu wa karibu ambaye siwezi kumkwepa. Siwezi kumkwepa. Na lazimika nende. Na ndio maana sitaki hata shilingi, nitaondoka na gari yangu, mafuta nitatia yangu, sio? Ukiisha muda hata simsemeshi naondoka. Dereva naye. La ilaha illallah. Basi mambo ndo hayo mistaki.
Na ninawaambia na mashekhe waliopo mji huu na miji yote, walimu wa madrasa wachunge heshima yao. Bora ufe masikini lakini na heshima yako kuliko dhiki ikakudhalilisha. Ukienda kwenye hadhara hivi umekwenda kudhalilika. Kaa nyumbani utakula mchicha na dagaa kauzu, inatosha. Natosha hiyo bakuli ya nyama utakula siku nyingine Mungu akikupa. Sio lazima leo. Kwa Shekhe Msende. Msende akitaka mtu muozeshe, mwambie njoo kae hapa. Nina masharti matatu, mwambie matatu mpaka manne. La kwanza, mimi uje unichukue hapa nilipo kwenda kusimamia ndoa yako dakika 5 kabla ya shughuli, ili nisende kukaa. Sina kazi maalumu mimi. Nijie dakika 5 10 nifike, bado dakika 5 tu akdi ifanywe. Namba 2, nikishasimamia ndoa yako tu naondoka. Mambo ya kula wali watafanya wengine, kwani wali lazima tule wote bwana. Naondoka zangu. Kama kuna litakaloliweka hapo, iwe ni yale maelekezo ya mawaidha kidogo na kalima kuwapa nasaha watu, sio? Nikitoka hapo nirudishe kama ulivyokuja kunichukua. Na jambo lingine la mwisho, mwambie sadaka yangu nipe kabisa hapa. Mmoja nilimwambia anakaa Mikocheni, alikuja nichukua, shekhe bana akaniambia sendi. Shekhe twende bana, mimi nikamwambia sendi kule kuozesha. Nikikuheshimu sana nitakupa mwanafunzi wangu akuozeshe. Sasa itakuwaje? Nikamwambia mimi bwana sadaka yangu kule kukuozesha, hebu niwekee milioni hapa. Niwekee milioni 1. Sasa ana uwezo akaona haya, akaingiza mfukoni akaniwekea milioni 1. Nikamwambia sasa nakuja. Na gari yako sitaki. Nakuja na gari yangu milioni 1 na mafuta ya gari yangu utie wewe. Sasa hii milioni ya kunywa kahawa tu, mafuta utatia mwenyewe. Akanambia shekhe nimekubali. Nikamwambia sawa. Nimefika Mikocheni nimekuta fahari zimekuwa nyingi, hata milioni 50 zinazidi. Sema do, nimempendelea huyu, ningeambia 5 kwa fahari hizi, basi hata 5. Msikubali kudhalilika kabisa. Kabisa kabisa. Jamani tunaelewana? Kwa hiyo wale wanaokuja kwenye kikao cha mirathi na hawapewi chochote, Mungu anataka vipi? Anataka mambo mawili. Kwanza, wagaiwe kidogo kwa hisani. Pili, waambiwe lugha nzuri, waqulu lahum qawlan ma'rufa. Nendeni aya 9. Lakini tunaelewana eh? Naam. Aya ya 9 ina mahusiano na hii ya 8. Mola anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhu'afa khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Leo ukiona kuna mayatima wa watu huko wazee wao wamekufa, ni muhimu ukajua kama na watoto wako ni yatima watarajiwa. Kwenye jamii kuna yatima wamejaa, sio? Ambao nao wengetamani baba zao wawepo ili wawasimamie. Wale yatima ishi nao vizuri, watendee kheri wale, kwa sababu na watoto wako ni mayatima wajao, na we utakufa utaacha watoto wako, au sio? Mungu anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhu'afa, na waogope watu, watu waogope lau kama wataacha nyuma yao watoto wanyonge. Wao wanakufa, wataacha nyuma yao dhurriyatan dhiafa, watoto dhaifu. Anakufa mtu vitoto vyake havijapevuka, haviwezi kujimudu. Khafu alaihim, wengewaogopea watoto wao. Khafu alaihim, wengepata hofu juu ya watoto wao. Ghalibu mtu anapokaribia kufa anawaza watoto wangu itakuwaje, au sio? Hii dunia tulofika leo, Waislamu, ndugu wasomaji, nimesema ni tofauti na ya zamani. Siku hizi dunia tulofika, kila mtoto na wanawe. Hakuna mtu yuko tayari siku hizi kulea mtoto wa mtu, au sio? La, kila mtu alee wanawe wenyewe. Wanalugha wanasema kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Na ishara ya kwamba yatima hawatakiwi wakalelewe ni huyu mtu mwenyewe ana mipango ya Panga uzazi asizae sana, si mnanielewa? Yaani mtu anafanya kitu kinaitwa tandhimu nasli, mpango wa uzazi. Anataka kwenye familia yake azae watoto wawili tu, wakizidi watatu, au sivyo? Madai yake ndo ataweza kuwalea, atawamudu. Kumbe riziki anatoa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajidanganya tu. Ikiwa mwenyewe hataki kuzaa watoto zaidi ya wawili, ukifa wewe mwanao anamtaka? Yaani wakuwazaa mwenyewe hawataki, ukifa wewe mtoto wako anamtaka? Mtoto wako atakuwa mtoto wa mtaani. Mwanao ukifa anakwenda mtaani. Sasa uwe unauoga, usiwafanyie matendo ya dhiki na tabu mayatima, kwa sababu Mungu atakulipa, na wewe ukifa watoto wako watatelekezwa. Kama tadinu tudanu wa bilkaili alladhi takilu bihi ala nnasi sayukalu bihi alaika. Kipimo unachowapimia watu na utapimiwa hicho hicho. Na nielewa hivyo? Mola anatuambia aya ya 9 Nisa, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, waogope watu ambao lau kama wataacha nyuma yao, wengeliacha nyuma yao watoto madhaifu, watoto wanyonge hawajiwezi, khafu alaihim, wengewaogopea. Angeogopa mtu na kufa wanangu itakuwaje huku nyuma, au sivyo? La kufanya ni nini? Falyattaqullaha, sasa wamuogope Mwenyezi Mungu, wamuogope Mungu fi islahi lyatama almawjudina, katika ile kuwafanyia kheri mayatima waliopo. Amuogope mtu Mola awafanyie kheri mayatima ambao anawaona, kwa sababu naye atakufa akiacha watoto dhaifu, naye watahurumiwa watoto wake, kwa sababu naye alihurumia watoto wa wengine. Jamani, mnanielewa hivi? Khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Aya nambari 10, innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema, ndugu Waislamu, hakika watu wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, si vingine, hao wanakula kwenye matumbo yao moto na wataingia kwenye moto unaowaka sana. Innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, hakika watu wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama, hakika si vingine, yakuluna fi butunihim nara, hao watu wanakula kwenye matumbo yao moto, wa sayaslauna sa'ira, na wataingia katika moto unaowaka sana. Ndugu Waislamu, itizameni aya vizuri. Mungu anasema hakika wanaokula mali za yatima kwa dhulma. Kinyume chake kikoje? Kuna wanaokula mali ya yatima kwa haki. Tunafahamiana? Na aya kwenye sura hii hii itaeleza kama kuna namna ya kula mali ya yatima lakini kwa haki. Asichotaka Mwenyezi Mungu ni kula mali ya yatima dhulman, kwa dhulma. Tunaelewana hivi? Sasa wanaokula kwa dhulma wajue wanachotia kwenye matumbo yao ni moto, na watakapokwenda kuingia indal ba'th ni kwenye moto unaowaka. Mola si ametuambia bwana, ametuambia wala taakulu amwalakum ila amwalikum, msile mali za yatima juu ya mali zenu. Yani unalea yatima sasa ukala mali zao pamoja na za kwako, na nielewa hivyo, msifanye hivyo. Anasema Mola, faman kana ghaniyan falyata'affaf, mtu anaelea yatima na ana mali zao, lakini ana uwezo wake, yeye ana mali zake, ajiheshimu, Asiguse mali ya yatima. Waman kana faqiran falyakul biladli, atakaye kuwa masikini hana kitu, analea mayatima, wana uwezo, ale mali zile, lakini kwa njia ya kheri, ale mali kwa njia nzuri, kwa uadilifu. Mola anasema jamani, amekufa ndugu yako, baba nani, kaka yako, ameacha watoto wake. Naam, lakini kaka yako alikuwa tajiri sana, ameacha mali chungu mzima, sio? Wenye mali hizi si ni hawa watoto wake unaowalea wewe, baba yao mdogo au baba yao mkubwa? Lakini wewe hali yako ya jana huijui na ya leo huijui zaidi. Ukiamka asubuhi, Mola amekupa mtihani, hufahamu mandazi mawili ya kunywea chai namna utakavyoyapata. Ndiyo hali yako, au sio? Umefika wakati wa mchana, hujui alif wala hujui yau, unanielewa? Ile shilingi 500 tu ya kwenda kununua miguu ya kuku upate na ugali kwa miguu ya kuku, hujui utakavyofanya. Lakini watoto unaowalea wana mabilioni huko mabenki, wameachiwa na mzee wao, na wewe ndio mlezi na msimamizi wao. Nanielewa? Hali ni hii, Mola anaruhusu kutumia ile mali kwa wema. Nanielewa? Kwa sababu ukinunua chakula ukaweka ndani, unawalea watoto, ikifika mchana unawapikia peke yao. Yaani wewe darweshi mcha Mungu sana, umepika nyumbani pale pilau na mbuzi, bwana nyie yatima wanangu kuleni, mimi nimekatazwa kula mali ya yatima. Una ucha Mungu huo? Hata tusiposoma Qur'ani kukusomea, una hiyo takwa. Yaani wale yatima wanakula hapa mbuzi wa kuchoma na mandi mchana, nafahamu, na biriani nzuri, wako hapo wanapasua vipande vya kuku wa kuchoma kwa arkani, na samaki wale waliofutwa kodi baharini hawadaiwi tena, wale watoto wanakula pale. Wewe umekaa pembeni hapa, una kiugali chako cha muhogo na bamia pale, unatakwa hiyo? Anaambia tu kama ucha Mungu umeufikia huo, na kama umefika kwenye ucha Mungu huo, we ndo walii wa zama hizi, inabidi watu wote waje kwako waombee dua, itabidi ule nao, au sio? Utakula nao. Mali ya yatima ni haramu kula kwa dhulma, lakini kula kwa uadilifu, kwa mipango ya kuwakuza watoto upate nguvu ya kuwalea, hii Mungu hana ugomvi nayo. Mnanielewa? Naam, ndio Mola anasema jalla shanuhu, innal ladhina yakuluna amwala liyatam, hakika watu wanaokula mali za yatima, innama, hakika si vingine, yakuluna fi butunihim nara, wanakula kwenye matumbo yao moto. Yakuluna fil haqiqati ma yakuluna fil haqiqati illa nara tataajaju fi butunihim yawma alqiyama, ule moto utaunguruma kwenye matumbo yao siku ya Kiyama. Wasayaslauna sa'ira, wataingia katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na kula mali za mayatima. Kula mali za mayatima ni miongoni mwa makosa saba ambayo yanaitwa akbarul kabair au yanaitwa sab'ul mubiqati, ni yale madhambi saba ambayo ukifanya lolote kati ya hayo Mungu atakwenda kukudidimiza kwenye moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Kati ya hayo saba, moja ni aklu amwala liyatimi dhulma, ni kula mali za mayatima kwa dhulma. Mabwana, mnanielewa? Nasisitiza hapa kwa sababu najua baadhi yenu mna mayatima mnaishi nao, au sio? Mna watoto wa ndugu zenu walikufa, mnawalea nyinyi, na pengine wana mambo wameachiwa achiwa kidogo. Usifurahi tena ikawa kazi yako unabadilisha kanzu mpya kila wiki. Kivaa wiki moja unaona haifai, unachukua pesa unanunua. La, ni mali za watu, watunzie ili wao wakubwa uwape mali yao. Na nifahamu hivyo? Aya namba 11, sio? Ukenda kwenye aya 11 ambayo siisomi hivi sasa, ndiyo ule mgao wa mirathi ambao Mungu anataka kuanza kuufanya. Mnanielewa wasomaji? Aya ya 11 ndiyo mgao wenyewe ambao Mungu anataka kuanza kugawa mirathi ya watu hapa duniani. Tutaanzia aya hiyo siku ya kesho biidhnillahi taala. Wallahu waliyu tawfiq.
Mimi nakoma hapa, naruhusu kama kuna maswali yanaweza kuja, na somo hili halijawahi kukosa maswali hata siku moja. Karibuni. Naam.
Sheikh, kwa swali langu kule nyuma kule katika ile aya alipoangamia Abu Lahab, baada ya Abu Lahab kumwambia maneno yale Mtume, nataka kujua ilikuja pale pale immediately baada ya kusema maneno yale ndio aya ikashuka, au baada ya muda ndio ikashuka ile tabati yake baada ya Abu.
Kama ulivyosema ilikuja immediately, jawabu naam. Ilikuja muda ule ule. Naam, karibu.
Kwa ndugu
Amekufa ndugu yako.
yangu ambaye aliolewa baadaye akaachika, baada ya fariki, baadaye fariki ndugu yao hawa ndugu wa
Nakusihi kwa hisani yako, sogea hapa karibu nikusikie vizuri. Umesema amekufa ndugu yako.
dada yangu,
Dada yako wa vipi? Wewe na yeye baba moja mama moja?
baba mmoja mama mmoja, aliolewa mwanzo, baadaye akaachika.
Endelea. Sawa.
Kwa hiyo hawa ndugu wa baba mmoja mama tofauti wanaweza kurisi, na ndugu wa mama mmoja baba tofauti pia wanaweza kurisi.
Jawabu ndiyo. Ndugu wa baba mmoja mama mmoja wanarithi, na ndugu wa baba mmoja mama tofauti pia wanarithi. Ni bora zikatimia sharti, nguzo za kurithi, vikachungwa viziwizi vya kurithi, watarithi. Na ni bora iwe wakati wa mirathi hakuna anayewazuia, kwa sababu kuna wakati mtu anarithi lakini kuna anayemzuia, akiwepo yeye hawezi kurithi.
Na hawa ndugu wa baba mama tofauti baba mmoja
Baba mmoja na marehemu
na baba mmoja marehemu, lakini
wanarithi. Ikiwa umenielewa vizuri, ndugu wa baba mmoja mama mmoja wanarithiana, ndugu wa baba mmoja mama tofauti wanarithiana. Unanielewa hivyo? Iwe tu yamezingatiwa mambo takriban manane, sio? Imechungwa masharti, zimechungwa sababu za kurithi, zimechungwa nguzo za kurithi na ile ahlia ya kurithi, yamezingatiwa awaiku, yani viziwizi vile vya kurithi, yakichungwa hayo atarithi. Na huyu ndugu yako huyu alokufa, ikiwa ana watoto, huyo ndugu yako ikiwa ana wazazi wake kwa mfano, na mumewe anaye, wale ndugu wenyewe, ndugu hampewi hata shilingi. Muwe baba mmoja mama mmoja, au muwe baba mmoja, hampati hata 100. Poleni tu, lakini hampewi hata shilingi. Umenielewa baba? Wallahu a'lam. Maswali yamekwisha. Karibu.
Sheikh, darasa iliyopita ulituahidi kwamba utuambia hawa wanawake kadhaa tunaruhusiwa kuwaoa.
Ndio.
Naomba tufahamu.
Huyu bwana ananiambia darasa iliyopita niliweka ahadi hapa kutaja wanawake walioharamishwa kuwaoa. Yale wale wanawake ambao wewe ni haramu kabisa kwenda kuwaoa, au sio? Kwa sababu nataka niwataje hivi sasa. Nawataja, wapo 13. Dunia imejaa wanawake, na nataka mfahamu duniani wanawake wengi kuliko wanamume. Hivi ninavyoongea hapa, ulimwengu umefurika wanawake kuliko wanamume. Na ukizifuatilia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko tuendako na si mbali, itafika wakati wanawake 50 wanamtegemea mwanamume mmoja. Jitayarisheni, mtakuwa mnakimbizwa barabarani huko sasa kama kuku, kwa sababu wanawake watakuwa 50 wanakuangalia wewe mmoja, na wewe unaruhusiwa hawa wanawake wanne. Ukitoa 50, ukitoa wanne, wabaki wangapi? Hawa 46 watakuandama barabarani, utaamua cha kufanya. Kama hivyo, na si mbali kutoka sasa. Kuna baadhi ya nchi nimekwenda mimi duniani, kwa sababu nasafiri sana. Yaani wewe huna haja ya kumtaka mwanamke, mnahitaji lugha mbaya, murawada, mal murawada. Murawada mnaujua? Lugha ya Kiswahili gani mnatumia? Si nzuri kidogo. Naam bwana. Ku approach ni Kiingereza, approaching is in English. Nataka Kiswahili. Unaona? Baba mtu mzima unamuona huyu? Ametueleza, anasema ni kutongoza. Neno baya baya hivi kidogo, sio? Baya baya. Kuna baadhi ya nchi duniani hiyo hadithi ya kutongoza ishakufa siku nyingi. Wanakuja wenyewe. Mnanielewa? Mambo haya bado tu yapo kwenye jamii zetu na heshima kidogo. Lakini kuna baadhi ya maeneo kwenye hii dunia, Wewe una hiyo kazi, anakuja mwenye. Anajieleza, mimi nimekwenda Namibia, nilikwenda Namibia, Windhoek ndo mji wake mkuu, capital city. Nimeingia hoteli. Wanaopajua Windhoek Namibia, kuna mahala panaitwa Smart Area. Nimeingia hotelini. Sasa ukiingia hotelini wakati wa usajili pale, kuna usajili, unaingia hoteli, kuna catalog, unaletewa lile buku la huduma zilizomo mule hotelini. Mnanielewa sijui? Mule kuna huduma ya maktaba library, sio? Kuna huduma ya gym, sehemu ya mazoezi. Kuna huduma ya laundry, mambo ya usafi, kuosha nguo na nini. Huduma zimeandikwa. Sasa wewe utatia tiki kwenye huduma ambazo unataka ufanyiwe. Mnanielewa hivyo? Miongoni mwa huduma zilizomo ni wanawake. Unaorodhesha hapa wanawake watano, unataja na idadi, nataka 10, nataka 20, ni wetu. Alafu na wanamume pia wameandikwa. Ukitaka na wanamume uletewe ambao watakuwa ni wakezo kwa muda, wataletwa wanamume. Ukitia tiki, ukimaliza kutia tiki mnalipana, wewe nenda chumbani. Ikifika usiku saa 3 saa 4 utaona kuna kikosi cha kina baba kinaletwa, wametia wanja, wametia lipstick, hawa wanamume na kila kitu. Naambia bwana, wageni wako hao. Na wakiingia mule ndani hawasubiri maneno yako. Nikataka kuhama hoteli, nikasema sasa nitakwenda mimi niko mgeni kusihami, isipokuwa mimi sitii tiki hawa hapa kwenye tiki siweki hapa kwa sababu za usalama. Si mnanielewa hivyo? Ndio tunakoenda kule. Sasa wanawake waliojaa duniani, Mola hataki wewe uoe wanawake 13. Nanielewa? Ukitoa wanawake 13, waliobaki wote chagua utakaye. 13. Sasa hii haramu ya kumwoa mwanamke ni aina mbili, sio? Kuna hurmatil muakkata na kuna hurmatu ala taabidi. Kuna haramu kumwoa mwanamke milele, huyo ni haramu yako mpaka kiyama. Nanielewa? Na kuna mtu ni haramu kwa muda. Yuko mwanamke unaharamishiwa kumwoa kwa muda, kuna saa anageuka akawa halali yako, si mnanifahamu hivyo? Ehe, kwa mfano nasema, kwa mfano nianze kukujibu. Kwa mfano umemuoa mke, ukimuoa mke yule dada yake yeye, dada wa mkeo, si shemeji yako huyo, ni haramu, huwezi kumuoa mtu. Mola anasema wa antajma'u baina al-ukhtaini, ni haramu kukusanya ndugu wawili kwa wakati mmoja. Sasa ijapokuwa umemwacha yule mkeo, umeachana na mkeo, ni halali kurudi kumfuata yule dada yake. Sababu na nyumba hii sitaki kwenda mbali, mimi naenda hapo hapo nyumba hiyo hiyo, unakwenda unamoa dada yake. Kwa dada wa mkeo alikuwa ni haramu kwako madhali unaishi na ndugu yake, sio? Mkiachana ni halali kumwendea dada yake. Na hayo imetokea kwa sahaba anaitwa Uthmani ibn Affani, ameoa madada wawili, na hawa madada wote ni mabinti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo Uthmani anaitwa nani? Dhinnuraini. Anaitwa nani Uthmani? Dhinnuraini, mwenye nuru mbili. Ndiyo binadamu peke yake kwenye hii dunia amewahi kubahatika kuoa kwenye nyumba ya Mtume wa Mungu mara hizi. Alimuoa Rukaya, akamuoa na Ummu Kulthum, na hawa ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kalamu ushashika, andika hawa. Wa kwanza haramu kumuoa ni mama yako mzazi. Jamani, mama yako hata kama tusiposema hivi, yani hata usipoambiwa unaonaje? Ni shujaa kiasi hicho. Yaani ikitokea mtu kaoa mama yake dunia hii, kuna shujaa kumshinda huyo kweli? Unatakiwa usikae naye karibu, aweza akakuua usiku. Hurrimat alaikum ummahatukum, Mungu kasema mmeharamishiwa mama zenu. Mama yako aliyekuzaa ni haramu kumuoa mpaka kiyama. Huyu wa kwanza. Wa pili ni mwanamke yoyote aliyewahi kuolewa na babako. Allah anasema wala tankihu ma nakaha abaukum illa ma qad salaf, marufuku kuoa waliowahi kuolewa na baba zenu. Yaani baba yako alioa halafu akaacha, ukaamua kwenda kuwa naibul fa'il, na wewe ukasema bali na mimi nakwenda nikachukue yule haramu. Sio, mnanielewa ninavyosema? Au baba yako kafa, akifa baba yako, yule mwanamke aliyeolewa na baba yako, huyo ni haramu kwako mpaka kiyama. Kwa lugha za Kidar es Salaam, hauruhusiwi wewe na baba yako kupita mlango mmoja. Hapo mmenielewa eh? Kama hamjanielewa basi, wewe na baba yako msipenye uchochoro mmoja.
Haramu. Huyo ni mtu wa pili. Unanifahamu? Naendelea. Mtu wa tatu ambaye huruhusiwi kumuoa ni binti yako aliyetoka mgongoni kwako. Unanielewa? Wewe umezaa watoto na katika wanao ni binti yako, haramu kumuoa. Wangapi huyo? Huyo ni mwanamke wa tatu, sio? Na kwenda mwanamke wa nne. Haramu kumuoa dada yako. Dada yako mlozaliwa baba mmoja mama mmoja, au mmezaliwa baba mmoja mama tofauti, au mmezaliwa mama mmoja baba tofauti, huyo haramu mpaka kiyama. Mwanamke wangapi huyo? Twendeni taratibu tuelewane. Huyu ni mwanamke wa nne. Dada yako haramu kumuoa, ambaye ni shakik, ni mtu mmetoka baba mmoja mama mmoja. Dada yako mlotoka baba mmoja mama tofauti, dada yako mlotoka mama mmoja baba tofauti, dada huyo ni haramu mpaka kiyama. Tumeelewana hapo? Na kwenda mwanamke wa tano, ni haramu kumuoa dada wa baba yako, unamuita shangazi, amma, ammatuka, shangazi yako, dada yake baba yako, ni haramu kumuoa. Waswahili wa pwani wanasema shangazi yako ni baba, au sio? Sasa unaoa baba yako tena? Shangazi ni baba, unaenda kuoa baba tena kweli? Vimekuwaje? Shangazi dada wa babako, ambaye huyo shangazi na baba yako wametoka baba mmoja mama mmoja. Huyo shangazi na baba yako wamechangia baba mama tofauti. Huyo shangazi na baba yako wamechangia baba mama zao tofauti. Haramu huyo shangazi mpaka kiyama. Unanielewa? Mwanamke wangapi huyo? Na kwenda wa sita. Na kwenda mwanamke wa sita. Mwanamke wa sita haramu yako ni ndugu wa mama yako, anaitwa khala. Ndugu wa mama yako unamwita mama mdogo au mama mkubwa? Huyo dada wa mama yako, wawe mama yako na huyo ndugu yake walitoka tumbo baba mmoja mama mmoja, au walizaliwa mama mmoja baba tofauti, au walizaliwa baba mmoja mama tofauti, na mama yako mzazi, na huyo mama mdogo wa mama mkubwa naye haramu yako kumuoa mpaka siku ya kiyama. Mnanifahamu ninavyosema? Huyo mwanamke wangapi?
Sita.
Naendelea, mwanamke wa saba, haramu kumuoa binti wa mwanao, wewe anakuita babu, mjukuu wako, ndo lugha ya Kiswahili, sio? Umezaa mwanao, mwanao kazaa mtoto wa kike, na mna tabia ya kutaniana na wajukuu zenu, mke wangu, mke wangu, iishie utani tu. Ehe, kwenye huo utani ibaki utani. Yule mjukuu wako kwa lugha ya kisheria ni mwanao, sawa? Mwanao ni mwanao wa insafala, na yule mjukuu wako naye mwanao. Msijaribu kuingiza utani alafu baadaye ukageuka ukweli. La, mtoto wa mwanao haramu kumuoa. Hapo tumeelewana? Mjukuu wako. Mwanamke wangapi huyo? Na kwenda mwanamke wa nane. Haramu kumuoa mwanamke wa nane ni mtoto wako wa kambo, anaitwa Rabiba. Rabaibukum, ni mtoto wako wa kambo, usimuoe kwa sharti ya kwamba uwe umekwisha muingilia mama yake. Wewe umeoa mke, ulipooa mke kaja na mwanawe, kamzaa huko, au sio? Mke amekuja na mwanawe wa kike aliyemzaa huko alikotoka. Huyu binti wa huyu mkeo, wewe anakuitaje? Baba. Na mna majina mengi, baba wa kambo, baba wa kufikia, si ndio mnavyotamka hivyo? Huyo mtoto wako wa kufikia, wa kambo, haramu yako mpaka kiyama. Nanielewa? Usiseme hata huyu mama kaja na mwanawe basi tena mimi lugha ngumu ngumu za kihuni, nataka kula kuku na mayai. Kula kuku tu, mayai hapa huruhusiwi. Umenifahamu? Rabiba ni haramu mpaka kiyama. Mwanamke wangapi huyo? Na kwenda mwanamke wa tisa ni mkweo, mkwe wako, mama wa mkeo, mzaa chema. Basi sasa unataka kufanyaje? Una nia gani? Yaani umeoa binti yake unataka na mama yake. Mambo haya hata usiposomewa sheria ni uchafu tu, ni uchafu bayana bila kusoma sheria. Na nielewa hivyo?
Mama mkwe wako ni haramu, sio kwa muda mfupi, ni haramu mpaka kiama mama mkwe wako. Na nifahamu hivyo. Mwanamke wangapi huyo?
9.
Na kwenda mwanamke wa 10. Mwanamke wa 10 ni mkweo pia, ni mkweo pia, ni mke wa binti yako. Mke wa nani? Wa binti yako. Wewe una mtoto wa kiume, mtoto wa kiume kafika mahali kataka mke, umemwozesha, mnanielewa? Huyo mke wa mwanao wa kiume ni haramu kumwoa, mnanielewa hivyo? Si ndo yale yale wewe na mwanao kupita njia moja imekatazwa? Msipite chochoro moja, mtaharibu. Apite kila mtu njia yake. Sasa mbona mnakutana? Mwanamke wa 10 ni mwanamke aliyeolewa na mtoto wako wa kiume. Tunafahamiana? Huyo wangapi huyo?
10.
Naam. Na kwenda wa 11. Mwanamke wa 11 ni mwanamke yeyote duniani mwenye mmewe. Usioe mke ambaye ana mmewe. Yani sababu kwa mume wangapi? Kwa sababu sikiliza bwana, taratibu. Wake ndo huolewa, au sio? Huolewa wakawa wake mmoja, wawili mpaka wanne kwenye ndoa hii. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma kubwa kubwa sana. Mwanamke ambaye ana mume wake, walmuhsanatu, mwanzo wa juzuu ya 5, walmuhsanatu, mwanamke aliyeolewa. Sasa hata nisipokuambia haramu, unaendaje kumwoa? Na pana usalama kweli hapa? Nielezeni usalama hapa. Yaani mtu ana mkewe alafu huyu mwenye mke anakuona upo kwenye michakato ya kuoa mkewe, usalama unabakia? Kama unaona usalama upo, jaribu. Alafu mtu akuone upo kwenye process za kuanza kuposa mkewe, unataka kumoa wewe, ujaribu, utaona kitakachotokea. Unanielewa bwana? Ila huyo aliyeolewa ni haramu yako wakati bado kaolewa. Akiachika eda ikaisha, wewe unaweza kwenda kumchukua yule. Tatizo la mwanamume mmoja akawa mwanamke mmoja kuwa na waume zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja, la, tatizo ni kubwa. Tatizo ni kubwa sana. Nitakutajia mawili. La kwanza, mwanamke ana dauru shahri, ana ule mzunguko wa mwezi. Nadhani mmenielewa. Mzunguko wa mwezi mmenielewa. Wenyewe kina mama wana lugha wanasema bana niko mwezini, au sio? Ehe, niko kwenye siku zangu. Wanasema hivyo kina mama, niko mwezini, wakati mmekaa kwenye jamvi mnakula pilau, yeye yuko mwezini. Haya, wanasema wanawake niko kwenye siku zangu, wakati siku zake na wewe ndo zako hizo hizo. Hamna neno. Si sana kuwa sawa kuyapekua pekua. Mnanifahamu? Ukiwa na watoto 7, shukuru Mungu kanipa watoto 7. Sasa kama kuna wengine humo matatizo, ataenda kupambanua Mungu. Kuna siku inaitwa yauma tubla asarair. Kuna siku siri zote zitakuwa wazi. Unanielewa? Umefika mwanamke wangapi hapa? Nataja wa 12. Wa 12 ni kitendo cha kuchanganya madada wawili wakati mmoja. Ni haramu kumuoa dada wa mkeo wakati una ndugu yake. Narudia hapo. Lugha ya Qur'ani inasema wa antajma'u bainal ukhtaini, na ni marufuku kukusanya ndugu wawili. Una mke kabla hujaachana naye ukatoka kumuoa ndugu yake, sio? Huyo ndugu yake mkeo ni haramu yako wakati upo na ndugu yake. Na nifahamu? Ehe, subiri, kama huyu mkeo akifa, ahadi yake imefika, au mmeachana, alafu unaweza kwenda kumuoa huyo ndugu yake. Tena itumike busara sana, sababu bila busara familia inaweza kugawika, au sio? Yule dada uliyomwacha anakuona unaoa mdogo wake. Sasa huyu mdogo mtu na dada yake wanaweza wasiseme mpaka kiama, au sio? Inataka busara kubwa itumike hapa. Mwanamke wangapi huyo? Mwanamke wa 12, au sio? Haya, mimi nataka nimweke akiba mmoja, na nina maana yangu, namuacha huyu mmoja wa 13, nitamtaja kesho nikumbushe, alafu nitatoa maelezo mengi juu yake. Jamani, mmenielewa? Wanawake wote duniani halali yenu, ila hawa nilowataja achana nao. Ukiingia kwenye hawa unataka kumkorofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukutaneni kesho baada ya alasiri tukiwa hai. Allahumma faqihna fi din, waftah alaina futuha al-arifin, warzuqna ilma al-anbiya'i wal mursalin.
Allahumma ij'alna min al-ulama'i al-amilin wal awliya'i as-salihin al-a'immati al-mahdiyyin al-qa'imin bihifdhi namusi ad-din. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma waj'al ad-dawlata al-islamiyyata fina qa'ima waj'al awladana fi buyutina ulama wala tusallit alayna bidhunubina zalima waf'al fina hakadha ila yawm al-qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.